Inaitwa MV 2022 Osprey ikiwa na maana ya Marine, huku V ikisimama kama Vertical Short Takeoff and Landing. Osprey ni ndege vita ambayo inatumika katika uwanja wa vita, ikiwemo kutumika katika mashambulio kwa jeshi la wanamaji wa Marekani, ambapo iliundwa kwa lengo la kurithi ama kuchukua nafasi ya helikopta ya CH-46 Sea Knight. Ndege hii ya MV 2022 Osprey imezidi kujizolea umaarufu na sifa kedekede kote ulimwenguni, hasa katika uwanja wa kivita, huku historia yake ikielezwa ilianza majaribio yake ya kwanza Machi 19 ya mwaka 1989 ikitumiwa na jeshi la wanamaji la Marekani, ikiwa na uwezo wa kubeba takriban watu 24. Ndege hizi zinatajwa kuwa na uwezo mkubwa na kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja, hasa kwa kufanya manuva ya kivita. Ina uwezo wa kutumika kama usafiri wa kijeshi, kubeba mizigo mizito, uwezo wa kupaa na kutua wima, yani hapa nazungumzia VTOL, ama kupaa na kutua kwa muda mfupi, yani nazungumzia STOL. Ndege hizi zina injini mbili zilizowekwa kwenye ncha ya mabawa zisizohamishika, ambapo huzunguka ili kuruhusu MV 2022 kutua ama kupaa wima, lakini kukimbia kwa haraka zaidi kuliko helikopta ya kawaida. Pia muda mwingine huinamisha mbawa zake na kuruka kama ndege za kawaida za abiria ama zile ndege za kivita. Licha ya ubora katika majaribio ya awali, ndege za Osprey zilikutana na changamoto kadha wa kadha, ikiwemo matukio ya ajali ambayo yanatajwa kusababisha vifo vya watu takribani 30. Mbali na matumizi na uwezo wake, ambapo muda mwingine hutumika kama helikopta ama ndege za kawaida, pia MV 2022 hutumika kama usafiri kwa wafanyakazi wa ikulu ya Marekani kama sehemu ya kikosi cha rais wa nchi hiyo. Yani hapa nazungumzia ile HMX 1 kilichopo Quantico VA. Inaelezwa kuwa ndege hii imeundwa ili kuchanganya utendaji kazi wake kama vile helikopta ya kawaida na utendaji wa kazi wa masafa marefu kwa kasi ya juu kama ndege ya turboprop. Kwa mara ya kwanza ndege hizi zimetua katika ardhi ya Tanzania mwaka 2025, kwa maana mwaka huu, kwa ajili ya mazoezi ya kijeshi yaitwayo Justified Accord 2025 yaliyoshirikisha majeshi ya nchi kavu ya Marekani na Tanzania kwa mafunzo ya pamoja ya operation za usaidizi wa amani. Marekani na Tanzania inaelezwa zimedhamiria kwa dhati kuimarisha usalama wa kikanda wa ushirikiano, ambapo inaelezwa ujio wa ndege hizi ulifuatiwa na taarifa iliyotolewa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ ya kwamba linaendelea na maandalizi ya mazoezi mawili ya kijeshi yatakayofanyika hapa nchini, ambapo wananchi wametaarifiwa kutokuwa na taharuki kwa kuwa katika mazoezi hayo kutakuwa na ongezeko la matumizi ya ndege vita na meli vita. Taarifa hiyo ilitolewa na kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano wa JWTZ Kanali Gaudentius Gervas Ilonda, ambapo ameeleza kuwa JWTZ mazoezi hayo yanajulikana kama Justified Accord na Cutlass Express yatakayoshirikisha jeshi la Marekani na majeshi mengine ya nchi 12, ikiwa na mwendelezo wa ushiriki wake katika mazoezi mbalimbali ya kijeshi ya pamoja baina yake na majeshi mengine ya nchi rafiki duniani. Zoezi jingine ni Cutlass Express, ni zoezi litakalofanyika kwa lengo la kujenga uelewa pamoja na ushirikiano katika kukabiliana na matishio ya ulinzi na usalama katika maeneo ya uwajibikaji baharini, ikiwa ni pamoja na kuzuia usafirishaji wa dawa za kulevya. Hapa na kupitisha kujionea video namna ndege hizi zilivyo na namna vikosi baina ya jeshi la wananchi wa Tanzania pamoja na jeshi la Marekani. Mimi naitwa Mikandaba, tuungane kujionea na kutazama makali na manuva ya MV 2022 Osprey.
Na hapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Na hapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Tanzania ni
Sensemela, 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 sensemela,